Hali ya utulivu, mshikamano na kutokuwepo kwa vurugu au chuki. Dini zetu zote zinasisitiza sana umuhimu wa amani. Ndio maana wenzetu kwa upendo wao mkubwa wakaamua kujikusanya na kutoa elimu juu ya suala hili la amani. Ukiangalia katika dini ya Ukristo kwamba kumtambua Yesu kama mfalme wa amani. Katika Ukristo pia tunaagizwa kutafuta amani tena kwa bidii iliyo kubwa sana. Biblia yetu takatifu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14 unaosema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Maandiko haya yanatukumbusha kwamba tuwe na uhusiano mzuri na wengine na kuishi kwa njia inayomfurahisha Mungu. Vile tukija kwenye dini ya Kiislamu imeeleza kwamba amani ni moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu. Katika Uislamu neno amani limechukua sehemu kubwa sana. Jina la dini yenyewe Islamu kwa maana ya amani. Maamkizi ya Uislamu ni salamu inayomaanisha amani. Marejeo ya mauti ni Dar es Salaam kwa maana ya nyumba ya amani. Katika Qurani Mwenyezi Mungu amesema kwenye Surati Al-Hajj, hiyo ni sura ya 22 aya ya 78, inasema hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini na ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu kwa lengo la amani.